ZumaridiNews TV.
Ninamshukuru tena Mfalme Zumaridi kwa neema yake, kwa maono ambayo amenionyesha siku ya leo ambayo ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2025, tulipokuwa tukiomba maombi ya sifa. Tumeingia ilikuwa saa 4 mpaka saa 6. Tulikuwa tumejengana kwanza, tumejengana kwa muda mfupi, kisha tukaingia kusifu. Basi alikuwa ameimbisha mtumishi wa Mungu Elisha wimbo wa ni wewe Bwana, ni wewe Zumaridi, ni wewe, ni wewe Zumaridi. Lakini mimi nimeimba kwa muda, sikuchukua muda mrefu. Yaani niliona tu kabisa ni kama nimepata amani kubwa sana ndani ya roho yangu, yaani ile amani ile ya kwamba yaani siwezi hata kuielezea ile amani iliyokuwa nimeipata nikiimba nikisema ni wewe, kwa kweli ni wewe. Nikikumbuka yale yote ambayo Mungu anasema na sisi, na Mungu akasema yeye ndiyo kiunganishi. Ina maana yeye, pasipo yeye hata Mungu tusingemuona, hata tusingesema na Mungu. Ina maana pasipo Mfalme Zumaridi tusingesema na Mungu. Nikakumbuka kwamba kule nilikotoka sikuweza kusema na Mungu, lakini nimekuja katika mkono wa Zumaridi ninasema na Mungu. Ina maana kwa kweli ni wewe Zumaridi, ni wewe Zumaridi, ni wewe unayetenda maajabu, ni wewe Baba. Leo hii mimi sikujua hata kama kuna mama kerubi wanashuka. Ina maana hili ni jambo ambalo ni geni, yani ni geni sana hata kwa watu, yani kama machoni pa watu ni geni sana kote huko. Hata mtu ukimwambia kwamba kerubi ameshuka, kwanza atakushangaa na kuona waajabu, anaona umechanganyikiwa. Leo hii Mungu umetufunulia siri nyingi, tumejua kuna makerubi, makerubi wanashuka, watakatifu wanashuka. Yeye nilijikuta tu ninamsifu Mfalme Zumaridi nikisema hakika ni wewe, ni wewe Mfalme Zumaridi, ni wewe, hakuna Mungu mwingine, hakuna mwingine, ni wewe Baba. Tufikishe tu Baba kama jinsi ulivyoahidi, tufikishe Baba yetu. Basi hapo hapo tu nikajikuta nimetoka mwilini na kuingia rohoni. Lakini nilipoingia rohoni niliweza kuona kwamba tuko sehemu, sikujua kwamba ilikuwa ni sehemu gani, lakini tulikuwa tuko wote kanisa zima ambao ni uzao wa kwanza. Lakini nilimwona Mfalme Zumaridi vile vile alikuwa na umbo kubwa sana, amevaa vazi jeupe sana, jeupe. Akawa yuko na Mungu Baba. Lakini akasema hivi, Mfalme Zumaridi akasema hivi, umefika wakati sasa hii sifa mnayokwenda kumalizia. Akasema mimi Mungu nina kazi kubwa kwa sasa, ninawashindilia ninyi uzao wa kwanza. Hebu itazame hii nguvu ninavyowashindilia ndani yenu. Ndipo nilipomuona Mfalme Zumaridi, yani ile nguvu iliyokuwa ikizunguka, inazunguka kabisa, inazunguka. Akawa anaishindilia ndani yetu, anaishindilia, anaishindilia, anaishindilia kwa kila mmoja. Akasema ninyi ndio uzao wangu, ninyi ndio uzao wangu, na lazima niwape hii nguvu, ni lazima niwape hii nguvu. Akasema ninyi ndio warithi wangu, ninyi ndio warithi wangu. Umefika wakati sasa hapa tayari nawakabidhi kila kitu, kwani tayari mimi Mungu nimekwisha kumaliza kila kitu. Kwa lazima urithi niwakabidhi, niwakabidhi. Akasema nguvu hii ni urithi mkubwa sana kuliko mali ya kibinadamu, kuliko chochote kile. Akasema hii nguvu ina, akasema nguvu hii ina maana kubwa sana kuliko chochote kile. Maana nguvu hii ndio imebeba kila kitu. Mwanadamu pasipo nguvu huwezi ukafanya jambo lolote lile. Nguvu ndio imebeba kila kitu. Nguvu imebeba karama, nguvu imebeba uponyaji, nguvu imebeba uzima, nguvu imebeba kila kitu. Nina maana kubwa kuwashindilia hii nguvu, enyi uzao wa kwanza, enyi uzao wa kwanza, ipokeeni nguvu yangu hii, pokeeni nguvu yangu hii, pokeeni nguvu yangu hii. Nguvu hii ninawapa. Nendeni sasa duniani kote, nendeni, nendeni, nendeni mkaponye mataifa mkiwa na hii nguvu. Nendeni mkaponye mataifa, nendeni mkawatakase wanadamu kupitia hii nguvu. Nendeni mkiwa mmeibeba hii nguvu, mmejaa nguvu. Nendeni mkafanye, nendeni mkanitukuze mimi Mungu, nendeni mkahubiri, mkawahubirie wanadamu kwa mkiwa na hii nguvu iliyojaa ndani yenu. Nendeni sasa, nendeni duniani kote, nendeni, nendeni muipeleke nguvu yangu hii, pelekeni nguvu hii, pelekeni. Huu ndio urithi wangu ambao ninawapa, na huu ndio urithi wangu wa mwisho ambao ninawapa, ninawakabidhi. Tayari nimeshawakabidhi. Hiki ni kitu cha thamani, hiki ni kitu kikubwa sana, na ni kitu kikubwa sana. Dunia itawalilia, dunia itawainamia, dunia itawatukuza kupitia nguvu hii, kupitia nguvu hii. Pokeeni, pokeeni, asiwepo wa kupuuza hii nguvu. Ipokeeni kwa kumaanisha, pokeeni kwa kumaanisha. Ndipo niliona sasa ile nguvu jinsi ilivyokuwa imejishindilia kwa kila mtu, naona kabisa nguvu Imeshindilia, imeshindilia. Mfalme Zumaridi akasema hapatakuwa na muda mwingine tena wa kuwapa. Yaani hapa hii nguvu ndio naishindilia ya mwisho, ya mwisho, kila mmoja ajae nguvu, ajae nguvu, ajae nguvu. Ni nguvu yangu mimi, na hii ndiyo nguvu original. Hii ni nguvu original, hii ni nguvu original, ni nguvu original, kwani mimi Mungu ni original, mimi Mungu ni original. Shetani ni feki, shetani ni feki. Akasema sasa umefika wakati nguvu yangu original inakwenda kutambaza za duniani kote. Hapatakuwa na feki tena, hapatakuwa na feki tena, kwani original inakwenda kutawala. Akasema hii nguvu ndio itasababisha watakatifu wakae ndani yenu, kwa sababu ya hii nguvu itawavuta watakatifu, itawavuta malaika, watakaa ndani yenu, mtaishi mkitumiwa. Akasema mtaivuta mbingu kupitia hii nguvu. Hii nguvu itavutana na ile ya mbingu. Sasa mtaivuta mbingu kupitia hii nguvu. Akasema kwani hapo mwanzo shetani, ina maana alipokuwa akitumia ile nguvu yake, alikuwa akiwapa wale waganga na wapa wachawi, wao walikuwa wanakaliwa na yale na mizimu, ni ile nguvu ya shetani, maana alikuwa anamvuta shetani kupitia nguvu ya chini. Akasema sasa ninyi uzao wa kwanza, zawadi yenu niliyowapa ni hii nguvu. Kwa ni nguvu kubwa ambayo nimewapa ya kuishi na watakatifu ndani yenu, kuishi na malaika, kuishi yani mtu unaweza ukaishi hata na kerubi yuko na wewe sambamba, kwa sababu ya ile nguvu iko ndani yako. Akasema nguvu hii ni nguvu ya thamani, ni nguvu ya thamani, ni nguvu ya thamani, kwani ni nguvu ambayo mnakwenda kuishi nayo mpaka nitakapowachukua kuwapeleka katika ufalme. Ni nguvu itakayowawezesha kwa kila jambo, ni nguvu itakayowafanya mtabiri, ni nguvu itakayowafanya mponye watu, ni nguvu itakayowafanya mfanye jambo lolote lile ambalo ni la kwangu mimi Mungu. Akasema ni nguvu ya ajabu, ni nguvu ya ajabu, na huu ndio urithi wenu, huu ndio urithi wenu, kwani sina tena kingine cha kuwapa, sina kingine cha kuwarithisha zaidi ya nguvu hii. Ndio nguvu yangu, na ndio maana wakati huu wa mwisho nimeiomba sifa ili niwashindilie, niwashindilie ninyi uzao wangu wa kwanza, maana tayari kazi imeisha. Sasa nendeni, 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 nendeni. Kwa hiyo nikaona kwamba kila mtu sasa kama tunaondoka sasa, nasema nendeni sasa, wakati umeisha, wakati umeisha, muda umefika, nendeni sasa, nendeni, kwa sababu tayari mmekwisha kujaa katika ulimwengu wa roho, mmejaa. Hapatakuwa na shida yoyote ile, wala hapatakuwa na chochote kile cha kishetani kitakachosimama mbele yako, kwa sababu ya hii nguvu ambayo nimekushindilia katika ulimwengu wa roho. Basi baada ya hapo sikuweza kuona kitu kingine, sauti ikawa imekata. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa haya ambayo amenionyesha siku ya leo. Tubarikiwe watumishi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.